Mimi ni fundi naongea, ambapo nimebobea SIDO ndio wamenifundisha. SIDO imeundwa mwaka 1972 bungeni kule. Na ufundi nimepata ujuzi kutoka mkoa wa Mara. Nimepelekwa Bukoba mpaka wapi ndio sasa hivi nafundisha watu mpaka nani Tarime. Wakati wakihitaji kule mafundi mimi ndio nafundisha. Tunatengeneza nyundo za seremala kulingana na nani. Sasa tunasema hivi, Magufuli kitu ambacho kimeleta kero. Eti hela zimekuja ni mabinti vijana, sisi wazee hamuna, sisi mafundi ambao tumebobea hakuna. Na SIDO kule mfanyakazi ambaye anafyagia nani ofisi ana gari. Sisi mafundi mazoefu ambao tunasaidia wananchi, tuna mafundi hapa. Vifaa hapa nimerusha hapa vimepaka ngulimi, mimi ndio vilikuwa vinapitia kwangu kutoka Uingereza. Tunavipokea kutoka kanda ya Ziwa Mwanza, vinapitia kwangu. Ili vipitie kwangu, mimi ndio navisambaza wilaya Serengeti, yani mkoa Mara. Sasa tunasema hivi, juzi nimemwandikia barua Magufuli, yuko kule, bado sijapata majibu, kwamba sisi mafundi inatakiwa tuboreshe hao ili kusudi. Niliongea na mbunge tarehe 15 mjini kwamba tunaomba karakana ili tufundishe vijana wasiende polini. Niliomba karakana, akasema akiingia bungeni ataongea na engineer nani yule nani mkurugenzi wa SIDO. Yani ndilo niongea, tuokoe vijana wasio wanaenda kuwao porini, tuwafundishe. Sisi tumeng'atuka. Unasikiliza hiyo? Yaani mimi nakuundia hapa shoka nini sijui nini vice sijui nini Jim Krempu sijui Krempu hey. Yaani ambapo ni SIDO ndio wamenifundisha. Manager alinifundisha sasa hivi yuko Dar es Salaam, ambaye anaitwa Fridas, ni mwanamke kutoka kusini. Unaona? Na niko hapa Nyamburi sasa hivi nikichomelea hapa. Lakini mbunge niliongea naye. Sasa tunasema hivi, Magufuli aboreshe viwanda jua kali kama Kenya. Unaona? Mpaka tunakutana mafundi kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, nchi jirani. Tunakutania nao Bukoba. Wanasema ukishaingia ukajitambulisha wewe ni fundi, nikupewa mashine, unaanza kazi. Unaona? Sasa Magufuli atatusaidiaje?
Okay, nje ya hapo changamoto nyingine ulionayo mzee wako katika hichi kijiji?
Yaani hiki kijiji changamoto naona wanawake hapa wanauza vimboga mboga na kuna hela ziko halmashauri mule ambazo vimeingia katika wizara ya maendeleo ya jamii, ambayo ni mabinti ni wakina mama, kwamba wajisajili wapewe mkopo ambapo mkopo umekuja hauna riba, lakini wameshindwa kuubeba. Masharti kibao, mara sijui katiba. Sisi tutawafundisha hata katiba. Sasa ni sisi watulinde mafundi ili tufundishe vijana changamoto hapa, tufungue karakana, hata kuna uwanja hapo open area, ili kusudi vijana tuwape nguvu kazi hapa. Maprau tunakunja sisi paka yale malaria ya taruma yale tunakunjaga yanakuwa mgongo wa prau, masahani nini. Hey, sisi ndio mafuru engineer. Hey.
Nimesikika mkuu, nimesikika sana. Neno moja kwa wananchi wako unawaambia nini, kipi unachowaasa wananchi wa Nyambuli?
Neno moja, wananchi hao nimewakubali kwamba katika mazao ya kulima waletewa mbegu pembejeo. Yaani ili kusudi uti mkulima ni uti wa mgongo. Yaani mbegu zianze kuingia, zipo sijui za miezi mitatu si kulingana hii ukame. Kuna mbegu zingine hazistahili kukaa huku. Kuna zingine hey, hiyo ni changamoto vijana hapa. Na wapenda mfanye nguvu kazi ili chakula kizidi kushuka bei.
Umesikika mzee?